Katika kesi hiyo iliyosikilizwa na hakimu mwenye mamlaka ya ziada Mahakama ya Hakimu Mkazi Mtwara, Fred Kilukuna, mshtakiwa alikiri kutenda kosa hilo na kuiomba mahakama hiyo impunguzie adhabu. Kabla ya kupangwa tarehe ya hukumu hiyo, wakili upande wa serikali aliiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa kuzingatia makosa aliyoyafanya na kumsababishia mhanga ulemavu wa kudumu kwa kumpotezea mikono yake yote miwili. Kusudio lilikuwa ni kutoa uhai wake. Pamoja na hayo, wakili huyo aliomba mahakama iamuru mhanga huyo apewe fidia kwa sababu amepewa ulemavu wa kudumu. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Alex Msalenge aliiomba mahakama hiyo kumpunguzia mteja wake adhabu kwa kuwa amekiri kosa hilo bila kuisumbua mahakama, kukaa muda mrefu mahabusu na kuzingatia umri mkubwa alionao. Baada ya utetezi huo, hakimu wa kesi hiyo amepanga tarehe ya hukumu ya kesi hiyo. Shaibu Ally Mtepa ametiwa hatiani kwa kosa la kumkata mikono mtaliki wake baada ya kuzuka kwa mgogoro wa kugawana mali walizochuma wakati wa uhai wa ndoa yao, ambapo mshtakiwa baada ya kukubali agizo la Mahakama Kuu alifika na mtaliki wake pamoja na mashahidi nyumbani kwake kwa lengo la kutimiza agizo la kugawana mali. Hata hivyo, katika hali isiyo ya kawaida, mtuhumiwa huyo aliingia ndani na kutoka na panga na kumshambulia mtaliki wake hadi viganja vya mikono vilipoachia mwili wa mama huyo. Hapa ni katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mtwara. Kesi namba 11 ya mwaka 2023 imesikilizwa hapa kwa mara ya kwanza, ambapo mtuhumiwa amekiri makosa yake. Mahakama inatarajia kutaja hukumu tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Kutoka mkoani Mtwara, katika mahakama hii ya mkoa wa Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.